Mwembe Simba, elewa hivyo. Namalizia hii tuanze kwenye michezo. Bwana, UWT yapangua hoja BAWACHA ya laani uchomaji wa vitenge. Bwana, Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi Tanzania UWT imepangua hoja 9 za Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo BAWACHA na kulaani kitendo cha kuchoma vitenge walivyodai kupewa na Rais Samia Suluhu Hassan siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka jana. Pia wamelitaka jeshi la polisi kutowachukulia hatua wanawake hao na kuwa UWT itashughulika nao kisiasa. Bwana. Bwana, kwa nini sasa unachoma vitenge na vitu kama hivyo? Ndio hao wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wanawaambia wenzao. Yaani mlipewa vitenge vizuri na nini na nini, siku wanawake zawadi, Wenyewe?
Hiyo issue wenyewe kwa wenyewe, sababu iko ndani ya Chama cha Mapinduzi umoja.
Wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe wanajua.
Sasa hawa BAWACHA hawa wako Chadema.
Issue ndio kama hivi, si Chama cha Mapinduzi.
Chama
No, wenyewe kwa wenyewe chama.
Chama watamalizana chama kwa chama.
Wenyewe kwa wenyewe ugomvi chama kwa chama. Chadema Chadema, NCCR majeshi, NCCR NCCR, CCM CCM. Hii issue ni ya CCM.
Kwa kwamba kwa sababu wamechaniwa inabidi wasimame wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe.
Na kidogo hapa.
Mimi kwa kifupi hapo kulingana na hiyo hoja ambayo iliyokuwa hapo kwa
Hawa CCM ndo wanawalalamikia Chadema wanawake.
yani huo kama ni utovu wa nidhamu tu, kwa sababu mimi nakumbuka kuna si mwaka jana, si mwaka juzi, lakini kama kuna mkutano mkuu ulikuwa unafanyika si wa Chadema Mesia, wakamwalika Mama Samia Suluhu Hassan Mesia, na akafanya heshima zao zote walizosema, tena walikuwa ni wanawake, umeelewa? Wakazungumza mambo, wakazungumza na kero ambazo zilizokuwepo Mesia, wakazungumza na kero zao zilizokuwepo pale Mesia, wakatoka pale na kauli mbiu, yani wakapata kama muafaka, umeelewa mpaka hapo. Sasa unavyokuja hadharani, yani huku chumbani huku Mesia, yani kwenye mkutano mmezungumza vizuri, alafu unatoka sehemu ukapewa zawadi na yule ambaye mlimwalika akanani Mesia. Hiyo ni yani huo ni utovu wa nidhamu, sio heshima nzuri, umeelewa? Kwa sababu ilikuwa kama kukataa Mesia, kama mtu haumtaki, mnamwambia sasa kiongozi wenu nani Freeman Mbowe Mesia, bwana hatumtaki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ahudhurie kwenye mkutano wetu sisi. Tuna mambo haya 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 haya. Unapomkubali anakuja kwenye mkutano wenu wa wanawake, ina maana tayari pale mambo yote anayozungumza pale Mesia, changamoto imeziweka pale akiwa kama yeye ni rais wa nchi Mesia. Huu maka mnakuja kupewa zawadi, imezikubali zawadi, kataa pale pale zawadi, bwana mimi zawadi yako mimi sitaki bwana, mimi msimamo wangu ndio ule.
Alafu baadaye
Unavyokuja kuchana pale, yani huu ni ufinyu wa fikra za kisiasa, umeelewa? Na ndio maana watu wanakosa kuchaguliwa kwa sababu hawajakomaa kisiasa, Mesia.
sawa. Bwana, umesikia hiyo? Mdau umezama na wewe uweke. Tunataka kwenda kwenye michezo tumalize hilo.
Sasa ngoja niweke. Unajua hiyo hoja mimi nimesoma sio leo, kuanzia juzi nimeanza kuifuatilia hiyo hoja hiyo.
Hii issue ya hawa kuchana vitenge nini?
Ya, ilikuwa ni sikukuu yao ya Umoja wa Wanawake BAWACHA, walimwalika Mheshimiwa Rais akaenda kwenye ule mkutano, wakatoa matako yao 7 kama sikosei, kero zao, na rais akasema nitazifanyia nini? Nitazifanyia kazi. Nenda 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 nenda, wakaona kimya. Unajua katika halaiki ya watu sio wale kwamba kila sio wote kwamba amechoma zile. Unajua hilo. Kuna mtu uwaga ana karama ya uvumilivu, ana kaba. Akaona hoja zetu tulizozitoa hazina maana. Mimi kanga ambayo nilikuwa navaa hiyo, kuanzia leo sitaki. Akaichoma moto. Sasa na mfano yule kijana anatokea Mbeya huko. Alichukua picha ya mheshimiwa akasema nchi inavyoenda, akaichoma moto na kuitangaza kuichoma. Mkuu wa mkoa wa Mbeya alituma jeshi la polisi likaenda kufanyeje? Kumkamata Tukuyu huyo. Likamkamata mtoto likamtia ndani, siku ya siku kahukumiwa. Watu wakachanga wakaenda kumtoa hukumu yake. Lakini hiyo swala, hizo ni siasa za kwamba kukoleza uchochezi, au W wa CCM hao wanakoleza uchochezi kwa jeshi la polisi kwamba kwa sababu mheshimiwa akafanyia moja mbili tatu.
Kwa unataka kusemaje yani?
Hiyo ni kukaa uongozi wa Chadema na uongozi wa CCM wakae wayamalize, sio hapo wenyewe wanakoleza. Umoja wa wanawake wa CCM wanakoleza.
Lakini wenyewe wamesema jeshi la polisi lisiingilie.
Lisifanyeje?
Lisiingilie, waache.
Soma chini ya kapeti. Unaposema hivi kwamba jeshi la polisi ingilie, unaposema, sikiliza, unapomsema mheshimiwa rais, jeshi la polisi la Tanzania, neno rais, maana wao ndio ulinzi wake.
Lisiingilie.
Tayari wao wataanza kulifukutua lile. Na uhakika si wenyewe dola, CCM ni dola.
Bwana, tuachie hapo. Gazeti la Uhuru kweli daima, Yanga pamba.